Na habari za kitaifa. Rais Jakaya Kikwete amesema serikali itaendelea kutoa mkopo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu vya serikali na binafsi, zikiwemo taasisi za kidini, sanjari na kupanua vyuo vikuu vilivyopo na kuanzisha vipya ili kupokea idadi kubwa ya wanafunzi waliomaliza elimu ya sekondari hapa nchini. Mwanahabari wetu Daniel Kaneti anaripoti.
Rais Kikwete amesema hayo leo alipokuwa akizungumza na jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dodoma wakati wa uzinduzi rasmi wa chuo hicho, ambapo ametoa changamoto kwa taasisi binafsi kuendelea kupanua vyuo vya elimu ya juu na kuanzisha vyuo vipya, na kwamba serikali itaendelea kutengeneza mazingira bora ili kuziwezesha taasisi hizo kuongeza kasi ya kupunguza idadi kubwa ya wanafunzi wanaokosa fursa kujiunga na elimu ya juu hapa nchini.
Kwa kweli nawashukuruni sana kwa kukubali rai, maombi ya serikali ya kukopa kutoka kwenye mifuko hiyo ili tuweze kujenga chuo chetu. Wakati nikiwashukuru, napenda kutoa rai kwa mifuko hii, kama alivyosema Mzee Mkapa, kushukuru maana yake kuomba tena. Rai kwa mifuko hii iendelee kukisaidia chuo ili tukamilishe ujenzi katika maeneo yaliyobaki. Nadhani kwamba bado tuko pamoja. Pia tuendelee kushirikiana katika mambo mengine muhimu ya ujenzi wa taifa letu. Najua mambo mengi mmefanya mazuri.
Aidha, rais ametoa mfano kuwa asilimia 76 ya wanafunzi wenye sifa ya kusomea udaktari wamekuwa wakikosa sifa hiyo kutokana na uhaba wa vyuo vya elimu ya juu vinavyotoa elimu ya tiba na kusababisha taifa kuwa na idadi ndogo ya wataalamu wa tiba kiasi cha kuwa na uwiano wa daktari mmoja kwa wagonjwa 30,000, na kwamba dhamira yake ni kupata madaktari angalau 1,000 kila mwaka.
Lengo letu ni kusaidia kupunguza ukubwa wa tatizo. Ndio maana pia tumefanya kila tuwezalo kufanikisha ujenzi wake, na leo tunakizindua rasmi chuo chetu. Kesho tutaanza kuvuna matunda yake ya kwanza ya uamuzi wa busara tuliofanya, tutakaposhuhudia kundi la kwanza la wanafunzi 1,020 wakipata shahada yao ya kwanza kutoka UDOM. Katika miaka mitatu tu ya uhai wake, chuo kimeshafanikiwa kudahili wanafunzi 20,000. Hongereni sana kwa mafanikio haya makubwa. Kuwepo kwa UDOM imekuwa chachu ya maendeleo kwa eneo la Chimwaga na kwa mji wetu wa Dodoma kwa ujumla. Chimwaga na Dodoma ya leo sio ile ya miaka mitatu iliyopita.
Kwa upande wake, mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, Rais mstaafu Benjamin Mkapa ameahidi kuendeleza kasi ya ujenzi wa chuo hicho hadi kufikia kiwango cha kimataifa na kufikia lengo la kupokea wanafunzi 40,000 ifikapo mwaka 2015. Naye makamu mkuu wa chuo hicho cha Dodoma, Profesa Idris Kikula, amesema chuo hicho ambacho kilianzishwa Septemba mwaka 2007 hadi sasa kina wanafunzi 20,000, ambapo kesho chuo hicho kitafanya mahafali yake ya kwanza, ambapo jumla ya wanafunzi wapatao 1279 watahitimu masomo yao. Daniel Kaniki, ITV, Dodoma.
Wahadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wamepongeza uteuzi na muundo wa awamu.